Unajua watu wana labda oh, tajua jina lako la ukweli, sio unajua zile. Alafu kumbe mwisho wa siku mimi ndo jina langu ndo hilo. Sasa sijajua jina ni mieyusho au jina limekaa unyama, sio hapo hawanichani kwamba bwana.
Limekaa kisanaa sana.
Yaani lakini mwisho wa siku ni hivyo kwamba mimi ndo Laxy, jina langu ndo Laxy, ndo hivyo yani.
Marafiki wa namna gani wewe huwezi kubol nao kabisa?
Masnitch. Kwanza mimi nina rafiki mmoja tu. Yaani mimi rafiki yangu ni mmoja tu. Yaani mmoja tu. Mshikaji wangu ni mmoja, mwanangu ni mmoja, yani ndo huyo ndo rafiki yangu, ndo ndugu yangu, ndo kila kitu. Kwa hiyo masuala marafiki mimi zile kampani hapana, mimi sio.
Kwa nini?
Basi tusijejiweka hivyo. Mimi wewe si unaniona mimi unikuti kwenye sijui vidude gani sijui a. Mimi ni Laxy tu, nimetoka na mishe zangu kwa sababu style yangu kula vizuri. Yaani nikienda sehemu nikigonga msosi wa kueleweka, nimeenjoy. Nikiangalia mpira, nikiangalia Simba, nikishabikia Simba naona ndo burudani yangu. Kwa hiyo sio mtu wa kampani za hivyo. Ndio maana hata kwenye maeneo mengi unioni
Katika kesi ya kushabikia Simba, wewe ni artist kwa maana una mashabiki kutoka pande zote mbili za Tanzania, I mean Simba, Yanga. Hii huone kama inakupunguzia mashabiki kuonyesha Laxy ipo upande fulani?
ubora. Yaani kama unakuwa bora kwenye kile kitu ambacho nakifanya, hawezi kuogopa kitu chochote. Yaani ukiwa tu na msimamo wako kwamba mimi msimamo wangu na nauamini, hauwezi kuogopa kitu chochote. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mimi nakiamini. Yaani hainisumbui kwamba kwa sababu kwa mtu kama mimi saa hizi unajua kabisa mimi ni mchekeshaji, mimi ni mtu wa Simba, mimi naweza kufanya vitu vingi, lakini kama ningekuwepo na hofu au siamini ninachokifanya ningesema nikienda Simba huko kuna mashabiki wangu nitawakosa, au nikienda sijui sehemu fulani kuna mashabiki nitawapoteza. Lakini mimi naamini, najiamini na naweza na najituma na nafanya kazi. Kwa hiyo mwisho wa siku naamini ninachokifanya still mpaka leo niko hapa. Lakini ningekuwepo mtu wa kusema kwamba nikifanya hivi nitapunguza mashabiki, wako wapi? Lakini mpaka sasa hivi niko nilipo still kwamba najiamini na ndio hivyo, ni ubora, ni namna tu ya kujituma, namna tu ya kujiweka na kujiamini hivyo.
Okay. Ushawahi kutongozwa na moment ilikuwaje?
Utongoza mara nyingi sasa. Unajua mtu mwingine anakupenda tu kwa sababu amekuona wewe Laxy, mtu mwingine anakupenda, yani mtu mwingine anapenda tu akuone, mwingine anakujaribu, mwingine lakini kawaida tu ya vipi nimekuelewa, naambia basi fresh na noma, usimtie unyonge mtu kwa sababu bwana sikutaki, lile neno limekaa vibaya. Sio unaelewa?
Kwa nini tunatumia fursa?
Kwa hiyo unaambia okay fresh na noma, fresh ni fresh, yani fresh fresh, lakini wewe mwenyewe unaangalia tu namna kumkataa kiutu uzima, lakini kumkataa mtu eti kwamba sikutaki au sikupendi inakuwa mieyusho, kwa sababu mimi mwenyewe hilo neno nalichukia.
Meusho. Una namba ya ex yako?
Kwenye simu yangu?
Yeah.
Kwenye simu yangu sina, ila naijua kichwani.
Kwa hiyo mnawasiliana
Sasa wewe mimi mtu yoyote kuwasiliana na mimi mpaka mimi nitake.
mpaka wewe utake.
Yaani mpaka mimi nitake. Yaani ex wangu yani anakula block. Yaani mimi ndo ninaula kumpigia, labda nipigie kwa namba nyingine, lakini mimi ni mtu akizingua anakula block. Alafu block yangu mimi nakuwaga mbaya, na kublock Instagram, Facebook, TikTok, yani normal calls mpaka WhatsApp kote, yani unakula.
Tutaki tena
Wanajua, yani kama huyo ex yenyewe yupo anajua.
tunakuwa tutaki tena mazoea.
Mimi mazoea sitaki. Kwa sababu jue mimi umeniuzi leo, afu mimi kuna muda na hasira kali, afu na huruma. Kwa hiyo naweza nikajikuta nimesahau nimekupigia. Kwa hiyo ili nifute mpaka kile kitendo naandika naandika najilaumu naandika najilaumu mpaka mwisho wa siku nasema simpigii. Kwa hiyo nafuta na block afu safi.
Okay, Laxy ni comedian na hapa na macomedian wawili kwa maana ya Dulivani na mkali wenu. Tunatakiwa tumchukue mmoja twende naye lunch. Tunaondoka na nani? Na kwa nini?
Hapo hamna hata comedian, mkali wenu akili hana. Mkali wenu huwezi kumuita comedian. Yule njaa zinamponza. Unajua kuna comedian ndo kama sisi ambao tunakaa tunabuni vitu, tunachekesha, sasa mkali wenu yule ni njaa.
Njaa, sio comedian.
Yaani njaa ndo inampeleka kule. Unajua njaa ndo mwalimu mkuu eh. Yaani njaa ndo itakwambia unaamka saa 2, unaamka saa 3, unalala saa hivi. Yaani njaa yenyewe itakavyokuuma wewe mwenyewe utajua niingilie wapi nitoke wapi. Tofauti na mtu akikwambia nenda kazini, sijui nenda shule, nenda wapi, lakini njaa itakapokuuma utajua tu kwamba hapa natakiwa nipite duka gani, hapa natakiwa niongee kitu gani, hapa natakiwa nidanganye ongo gani, hapa natakiwa nifanye kazi gani. Kwa hiyo yule mkali wenu njaa yake tu ndo inampeleka vile, lakini yule kwenye makomediani huwezi kumuhesabia.
Mradi tu tumbo lijae. Kwa hapa tunaondoka na Dulivani.
Tuendelee na vitu vingine.
Tumekuwekea wawili hapo kati ya Dulivani na Mkali. Mkali umeniambia akili yake njaa ndo nampeleka puta.
Mimi sio comedian wa kutaja watu, yani kuanza kusema sijui fulani fulani. Mkali namtaja au mkali namzungumzia kwa sababu ni mtu ambaye namjua maisha yake. Lakini huyo mwingine unanitajia mimi bwana ni mshikaji, ni mwamba, lakini sio mtu ambaye namjua, ni kwa hiyo siwezi hata kumsemea. Lakini kwa mkali najua njia zake ndo zinamfanya ishi maisha yale, lakini sio comedian.
Okay. It's not case to skip, tuachane na hiyo issue. Second question kwamba ulishawahi kulia na mara ya mwisho kulia lini na ilikuwaje mpaka ukalia?
Mimi sijai kulia, labda sijai kulia kwa ajili ya mtu tuseme. Yani kama nililiaga nililia kwenye issue za, yani Kuna video nakumbuka nilitazamaga nikajisikia huzuni tu nikaliaga hivyo, lakini sijui nilie, sijui kwa nini hamna. Mimi nikikasirika natembea kwa miguu. Yaani nikasirika mimi natembea kwa miguu. Yaani natafuta distance yes. Yeah. Kwa mfano naweza nikatoka hapa hadi Gongo la Mboto, nikatoka hapa hadi Segerea. Yaani nikatoka hapa hadi Tabataleli, alafu nikitoka hapo hasira zangu zimeisha. Yaani ndio niko hivyo. Nashukuru Mungu nimebarikiwa hivyo, lakini sio ile tena ndio yeah, au nikae chini nilie kwa ajili ya mtu. Mimi nishai kumfumania mtu afu kibosi tu. Sina fresh tu nikamwambia mwanangu poa, haina noma.
Kanyuti yani.
Kwa sababu
Kama kijatokea kitu. Yaani fresh fresh anaondoka.
mpaka leo ninavyokuambia afu mimi niko safi tu. Sasa kwa jinsi vitu ambavyo nilivifanya, yani nilitakiwa sio mtoto wa kulia, nilitakiwa nimekonda na nimechakaa. Kwa jinsi tu nilivyojiwekeza hapo. Kwa hiyo kama nikulia nahisi ningelia mpaka tenki lingejaa la maji. Lakini sikulia, afu nikatoka pale kibosi tu fresh. Ila nikikasirika kitu kikinikera lazima nitembee umbali mrefu. Yaani nitafute kama kilomita 1 au 2 hivi. Nikirudi hapo mpya.
Kitu cha gharama ulichonunua kwa pesa yako ni nini na ulinunua shilingi ngapi?
Of course wewe naye bwana nataka kutaja sana. Mara mwisho kimoja tu, si ndio?
Ongea na Chidex. Kimoja ulichokinunua kwa gharama kwa pesa yako.
Kamera
Kamera ilikuwa ni shilingi ngapi?
milioni kama 2,500,000 hivi 6.
Na ipo mpaka sasa hivi still unaitumia.
Ipo.
Ukibahatika kukutana na Rayvanny sasa hivi unamshauri nini?
Wewe mbona unanishauri shauri Rayvanny, kwani kakutuma?
Huyu ni Rayvanny wa mwanzo Dulivani.
Kwanza hizo vani vani zinanichangaza. Rayvanny namkubali. Kuna ngoma yake moja hiyo bwana naipenda. Anasema mimi naona wewe ndiye Hawa na mimi Adamu ile.
Ipi hiyo?
Si ndio Rayvanny ile?
Rayvanny kashirikishwa.
Kile kipande nakielewa sana. Namkubali Rayvanny, ni mbunifu, anajua yuko vizuri.
Kwa hiyo ukikutana naye sasa hivi unamshauri kitu gani?
Nitaambia apunguze umalaya, atulie. Maisha ni mafupi sana, aache kudanga, sidange.
Acha kudanga wewe. Msanii gani ambaye upendi kabisa wala utamani kukutana naye?
Amna. Mimi kila mtu namuelewa, mimi kila mtu namkubali. Nakubali washikaji, nakubali wana, yani fresh yani hamna, we sipendi kukutana na mtu tena. Fresh nataka nikutane naye ili tutengeneze connection. Unajua mtu unaweza kumuona sio level yako lakini akakupa channel ya kueleweka. Ukakutana na mtu, kwa mfano kama mimi nimekutana na tajiri, kwani mimi level yangu ile sio level yangu, lakini mwisho wa siku vitu ambavyo unakutana navyo sio lazima akwambie shika hela sio ni, lakini kauli zake ukizisikiliza mpaka mwisho afu zikabaki kichwani kwako, kuna kitu utaenda kujengeka baadaye. Kwa hiyo kila mtu utakayekutana naye hata kuacha hivi hivi, hata kama anakupenda akupendi, lazima kuna kitu atakuacha nacho ambacho kitaenda kufundisha kwa maisha baadaye.
Okay. Hapo kwa tajiri tugande hapo hapo. Nimeona post mzee wangu upo na Mohamed Dewji pale. Bilionea kabisa. Sio tajiri, ni bilionea ule.
Bilionea wa
Matajiri wapo wengi, bilionea. Connection ya kukutana na Mohamed ilikuwaje?
kwanza, zile nguo ambazo alinikumbatia nishazitengenezea kabati lake.
Hazifuliwi wala zitupwi.
Mwiko. Yaani zile nguo nimeziweka kwenye kabati lake tayari ziko pale home. Ukiingia tu sebuleni kwangu kuna kakabati fulani kembamba tu hivi utakaona. Nimezitundika zile nguo. Yaani zile sifui. Yaani zile marufuku zile ni makumbusho. Yaani nafikiri zitakaa muda mrefu, zitakaa muda mrefu. Almost nimezipangia zikae kama miaka 10 hivi.
Kitu kikubwa ambacho mlikuwa mnaongea ilikuwa ni nini?
Stori za mpira. Sisi ni watu wa Simba, tumekutana tukawa tunapiga piga stori za mpira, tunazungumza timu yetu inafanyaje na maendeleo gani na kuaje na kuaje. Hivyo tumeongea vitu vingi, lakini zilikuwa ni stori za mpira kwa sababu sisi ni watu wa Simba, tulikuwa tunazungumzia mambo ya Simba Simba. Na ameniahidi kwamba hii mechi ya leo tunaua, na mimi nimemwambia bosi hata usiwe na shaka kwa sababu mimi najua na leo muuaji wa leo ni Kibu na mwenzake Baleke. Ndio atamaliza hiyo shughuli, au mmoja hapo hapo atamaliza hiyo shughuli, kwa sababu ushindi wa kule leo sisi tunaweza tukapiga 3-2 au 2-1, alafu sisi tunafuzu. Na hata ikitokea tukifungwa, hata ikitokea tumetolewa, mimi ninachokijua Yanga tumeifunga.
Basi mtani kafa inatosha.
Yani mimi mambo mengine mimi hata ikitokea tumefungwa, ninachokijua mimi nimemfunga Yanga basi. Hayo mambo ya mpira.
Mohamed ni mfanyabiashara, Laxy pia ni mfanyabiashara kwa sababu sanaa ni biashara kwa ujumla. Katika mazungumzo yenu hakukuwa na mazungumzo yote ambayo yanahusiana kwamba maybe anataka kuwekeza kwa Laxy mfanye kitu chochote?
Hata kama ni swali limekaa kibiashara, ngoja tuache liwe kibiashara kwa sababu biashara ni issue private, ni issue personal, unajua? Kwa hiyo tuache tu hivyo hivyo ikae kibiashara biashara, kwa sababu yani yeye kama ni mfanya biashara na of course ana biashara nyingi, na mimi naye unajua ni mpambanaji, naye umeniweka kwenye biashara, basi hayo mambo ya kibiashara tuache abaki kwenye biashara. Yes, sisi yani hivyo.
Laxy kabla hajaondoka nyumbani, anaondoka, vitu gani vitatu lazima avibebe?
Cha kwanza mimi siwezi kuacha tambo, yani matambo yangu haya lazima nibebe, yani simu, Alafu mimi siwezi kuacha chaja. Mimi ni msanii pekee au mimi ni mtu pekee ambaye simu yangu huwezi kunikuta nikakwambia simu yangu haina chaji.
Yeah.
Yaani mimi simu yangu anytime ina chaji, simu yangu anytime inapatikana. Kitu cha pili, napenda cap.
Kofia.
Yes,
Hiyo cha tatu sasa hivi. Kwamba kofia lazima iwepo.
Kofia lazima uwepo. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo na kubeba ni lazima, afu na wallet.
Ushawahi jutia kuwa maarufu?
Dani haya, yani hapa sasa kusema kweli juzi nimetoka kufunga, nitakuwa muongo kusema kweli nishai kujutia kwa sababu kuna maisha muda unayamisi mtaani, mtaani sikufichi, mtaani patamu sana.
Yeah.
Yaani mtaani patamu, lakini kuna muda unakuta unamisi. Kwanza mimi ni Mswahili ujue, napenda muhindi, napenda fenesi, muona vimiguu vya kuku vile.
Yeah. So sometimes unakuwa lockdown yani.
Sasa unakuja unaona da kuna deki location hata iruhusu unapita, lakini roho inauma, unasema da
Ukiingia unatafuna indo naanza kusema mwamba imekuwaje tena?
mwamba imekuwaje tena? Yani kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Serious kuna muda unamisi, lakini kitu ambacho najivunia ni shukuru pia kwa sababu bwana mimi sikufikiria kwa hivi nilivyo, ni kitu tu cha kushukuru Mungu. Huku tulipo nafikiri ni kuzuri zaidi. Kwa hiyo ni vitu tu vya kufurahia na kushukuru Mungu.
Ushawahi date na star?
Wengi.
Wengi.
Oya ujue ina nani?
Hebu tuambie wawili bwana, hebu tunufaishe.
Amna.
Kuna mashabiki ambao always wanakufuatilia, wanatamani life yako na wa-inspire kwa namna moja au nyingine. Kuna mtu anatamani tu akiona couple ya Billnass na Nandy the way wana trend, mtu ana enjoy yani. Sasa mtu anataka kumbe Laxy bwana alishapitaga sehemu fulani.
Mtu kama anafurahia maisha yangu, mimi ninachomshauri kwanza, mimi napenda mtu yote anayefanya kazi. Sasa nikimwona mama anauza mchicha, nikimwona kijana mwenzangu yote anapambana, mimi najisikia raha, sikufichi. Kuna mtu mmoja nilikuwa naye nikawa namwambia akipita mtu labda na beseni la nani, namwambia da, napenda sana mtu wa hivi. Yaani mimi ni mtu muumini wa hivyo. Kwa hiyo mtu kama anafurahia maisha yangu na labda anataka kuyaiga, basi kwanza akiyafurahia na yafurahia, lakini akitaka kuyaiga ajifunze kujituma, kwa sababu mimi siri kubwa ambaye imenifanya nimekuwa Laxy ni kufanya kazi ambaye hailipi. Yaani ni kufanya kitu ambacho hakikulipi kwa muda mrefu ndo kimenifanya nimekuwa hivi. Kwa hiyo hata yeye kwa hicho ambacho anakiamini na anakifanya yeye, akifanye kwa nguvu na juhudi na kujituma zaidi, na awe na moyo nacho, asiwe na haraka ya kumlipa.
Mstahimilivu.
Atafika anakotaka kufika. Yaani atafika, atavuka mpaka Laxy, atafika mpaka sehemu nyingine ambaye yeye itakuwa bora kwake zaidi. Kwa hiyo ajitume tu afanye, na mimi mwenyewe mimi hapa. Kwa sababu mlaji wa kitu ambacho nakifanya kwanza ni mimi mwenyewe nafurahia kitu ambacho nakifanya mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana nimekuwa hivi. Kwa hiyo kama naye anapenda ajitume.
Nchi gani hujawahi kufika na unawish kufika siku moja na kwa nini?
Yaani nchi zote.
Kuna nchi the best.
Mimi nchi ambayo naipenda inaitwa Switzerland.
Kwa nini Switzerland?
Yaani naipenda. Lakini nikiambiwa nichague kwenda sichagui Switzerland. Sio, umenielewa? Ila naipenda. Unajua unaweza ukapenda kitu afu sio kihivyo. Sio kwamba ndo nakipenda hivyo. Yaani ni nchi ambayo napenda kuiona. Yaani view nikiangaliaga, nikiambia nimefollow kule sijui Switzerland sijui nini, nimeifollow ile naangaliaga tu, napenda tu vile vitreni treni vinavyopita, yale manzari manzari na yani mwenyewe nina akili za kipuzi fulani nasemaga huko kama ndo peponi hivi.
Mwehu.
Yaani unaona eh? Yeah, lakini nikiambiwa nichague sichagui kwenda kule. Kwa hiyo Switzerland ndo best, yes.
The best. Ah, okay. Upo kwenye mahusiano sasa hivi?
Sasa hivi nadanga danga tu. Sasa hivi maisha yangu sasa hivi rafiki yangu kama bando la jelo vile.
Mahusiano yako hayaeleweki.
Yaani muda wote anakatika, yani muda wote.
Muda mfupi sana anakatika.
Kwa hiyo sasa hivi nipo tu, lakini ujue kitu ambacho mimi kinanikera, hujaniuliza swali hilo lakini nakisema tu. Mimi nikisemaga, yani wadada wengi ambao nakutana nao nikiwaambiaga ukweli wananiambia naigiza. Wengi. Wewe muongo wewe. Sasa kuna kitu najiulizaga, sura yangu imekaaje hivi kwanza wewe unavyoona sura yangu imekaaje?
Nilikuwa nataka nije huko nikuulize, je, hii comedy je kukuletea changamoto kwenye mahusiano?
Kwa sababu oya mwanangu nateseka kinyama, yani ninafika sehemu mimi na flow namaliza. Alafu nakwambia kuwa serious bwana.
Kama mtu anakuwa anamwitia.
Sema huyu vipi?
Unataka niongee nini?
Mimi niongeeje? Yaani kama mbona kama unanikataa hivi sasa mimi niongeeje? Lakini ndio hivyo, lakini nashukuru tunasonga, lakini kitu bwana changamoto kubwa inanipa hiyo, yani mademu bwana, jamani mniamini mimi ndo nasema ukweli, yani hapo mimi ndo naongea ukweli, sio kwamba masiara. Kwa hiyo ndio hivyo yani.
Okay, poa. Umealikwa party na washikaji. Ni vitu gani utavizingatia ili usogee kwenye hiyo party na vitu gani vikiwepo huwezi kutokea?
Kwanza ukinialika mwanangu mimi mpaka umenipata, umejituma, yani umefanya kazi. Mimi sio mtu wa patipati. Yani sio mtu wa patipati. Ndio maana nimekwambia mimi tofauti na makomediani wengine. Yani Laxy hautamuona unakotaka wewe muone, lakini ukimuona atakuwa Laxy.
Si umenielewa? Yaani mimi unionioni tu ovyo eti sijui nini, yani najaribu kuangalia hapa kuna kitu fulani nitaenda nitageni nacho, najua okay sawa, lakini hapa hakuna kitu cha msingi, nifanye tu mambo yangu. Unajua unaweza ukawa na connection una watu wengi afu wote hawana maana. Lakini ukawa na connection ya watu wawili tu afu ukawa unyama, sio unanielewa?
Yeah, sure.
Kwa hiyo ile kutoka toka msanii kisheria unatakiwa unatoka kwa sababu ma connection yanapatikana mule. Lakini jaribu kuangalia unayoenda kukutana nao. Sio umenielewa? Sio unatoka tu kila muda, mara umeenda huku huku upo huku.
Unazurura.
Yaani watu yani audience wanakuona uko sehemu nyingi, alafu mwisho wa siku wanakuona wewe hata simu unayotumia mieyusho, sio umenielewa eh? Yaani hata simu yako mieyusho, lakini ni bora ukaonekana sehemu moja ambayo unajua kabisa kwamba nitaonekana hapa, nitaonekana hapa, afu kuna kitu nitapata. Kwa hiyo mimi huwezi kunialika alika tu eti njoo, mimi huwezi kunipata hivyo.
Hawezi kupata huko chip babangu. Mwanao amekufuata anakuonyesha picha ya demu. Afu anakuambia Laxy, bwana sasa hivi mwanangu mimi napoa humu bwana. Alafu ukicheki yule demu ulishapitaga naye. So unamtonya mwamba kwamba hapa mimi nilishaluka au tunamwacha mwamba naye aendelee kujilia minyama.
Mwanangu na mchana.
Na mchana.
Lakini kama ni boya tu anamwacha aendelee kutembea na shemeji yake. Lakini kwamba kama ndo mwanangu naambia bwana, huyo rafiki yangu huyo ni shemeji yako. Kusema kweli, msema kweli mpenzi wa Mungu, lakini huyo ni shemeji yako. Kama unaishi ishi. Like
Kitu gani nyumbani hakiwezi kukosa kwenye friji?
friji lenyewe ndo limekosa. Friji lenyewe ndo limekosa.
Friji hatuna kabisa.
La nini mvua zote hizi? Unajua kuna vitu vingine unatakiwa vitu vya msingi. Yaani da unanunua friji la nini? Maji ya baridi shilingi 500, friji laki 6. Hivi una akili au hauna? Vitu vingine unajua unatakiwa unapiga hesabu ndogo. Maji 500, lita 1.5 unakunywa mpaka unatoka jasho. Friji laki 6. Bado uliwekee umeme. Sasa rafiki yangu una wake wengi, yani unahudumie friji, uhudumie simu. Maji ya jero tu, kimbilia maji ya jero. Tena kama vipi kimbilia Kandolo hapo kwa Mangi 200 tu au 100 kibosi. Anza kununua friji laki 6 la nini?
Sasa hivi hatupandi daladala.
Sasa sio kwa majigambo. Yaani tunajaribu kulinda vijina
Tunalinda brand. Majirani!